Yangu mpendo, nitakwambia utaumia sana wakati utakapompenda mtu ambaye hakupendi, kwa sababu siku ambayo atakia mpata yule ambaye anampenda, wewe ambaye uko unampenda utalia na kuomboleza. Penda kile kitu ambacho utakuwa unaishi nacho na unajua kwamba nacho kinakupenda. Maisha nina kuwaka nahuzunika sana na ba jeune garçon, ba jeune fille, ba papa, ba mama. Unaishi katika upendo ya kusema kwamba ninampenda fulani, lakini uishi katika maisha ya kusema kwamba tunapendana na fulani, kwa sababu maisha kama na hii ni ya kupendana, sio maisha ya kupenda. Kwa sababu hata Mungu ukiishi kumpenda kama yeye akupende ni bure, lakini Mungu ukimpenda na yeye akupende ni uzima wa milele. Na mimi nakutarajia kusema ya kwamba tafuta kile kitu ambacho roho yako ilikutuma. Usingelimpenda mtu na sababu, bali umpende mtu bila sababu, kwa sababu unapompenda mwingine na sababu, utapata sababu ya kumkataa siku na siku, saa na saa. Lakini ukiishi kusema ya kwamba nilimpenda huyu kwa sababu sikutumwa na mtu. Lakini kuna mwingine anasema kwamba mbo huyu kaka babake alifariki, huyu dada ni maskini hajiwezi, mbo acha basi nimubebe nimuoe kwa sababu ya huruma. Na wakati utampenda mwingine kwa sababu ya huruma, ujue siku hiyo huruma itaisha, utapata sababu ya kumkatala, kwa sababu huruma kwa mwanadamu yanaisha tu, lakini huruma kwa Mungu haishi. Ndio maana tunasema ya kwamba kimbilio letu na msaada wa nguvu ni Mungu peke yake, kwa sababu walisema ya kwamba amekirimia jina kupita majina yote, na kila goti litakunja na kukiri mbele zake kusema kwamba yeye ndiye mfalme wa amani. Ndugu yangu, mupende ambaye anayekupenda kuliko kupenda yule ambaye asiyekupenda, kwa sababu siku ambayo utampenda anaye asiyekupenda, atakapopata anayempenda atakuacha na kukutupa, na utabakia unafadhaika na unahuzunika ndani mwako. Penda kile kitu ambacho roho yako inajihitaji kupenda kuliko kupenda kile kitu ambacho ulikazwa na mtu. Mpende Mungu kwa sababu Mungu alisema ya kwamba pendo lake ni kubwa mno kwetu na ndani ya maisha yetu. Ni kitu gani kitatutenga na upendo wake, wakati alisema ya kwamba tujifunge katika nira yake kwa sababu yeye ni mpole tena mnyenyekevu. Na ningependa kwamba mwanaume ambaye utaishi naye, aidha mwanamke ambaye utaishi naye, ajifunge katika nira ya Yesu Kristo ili apate kuwa naye mpole na mnyenyekevu. Atakapokuwa mpole na mnyenyekevu, mtaishi katika maisha ya raha, mtaishi katika maisha ya furaha na amani. Hakuna kitu kizuri katika mapenzi, hakuna kitu kizuri katika foyer ya mwanadamu yeyote ambaye anayeishi na mwanaume yule ambaye, ndugu zangu ambao kama mimi hatujaoa. Kitu kizuri ambacho tunapaswa kuombea ni kusema ya kwamba Mungu atusaidie maisha yetu iwe katika haki kwa yule ambaye tutakayempenda, iwe maisha katika furaha kwa yule ambaye tutakayempenda. Upendo ni moja tu, upendo hazijawahi kuwa mbili au za tatu. Upendo ni moja, lakini watu wengi wanapenda kuitafutisha kusema si kuna upendo wa hivi na hivi. Hapana, upendo ni moja, lakini ndani ya upendo mna aina mingi. Ndani ya upendo mna upendo wa mapenzi, na ndani ya upendo mna upendo wa uvumilivu, mna upendo wa utiifu. Sasa lakini upendo ni moja, kama vile gisi chuki ni moja na upendo ni moja. Usingeishi kumchukia ambaye unayempenda, bali uishi kumfurahia yule ambaye unayempenda, na usingeliishi kumutendea aidha kumutesa yule ambaye unampenda, kwa sababu unapomsumbua anayempenda leo alikufuata, unamsumbua, kesho unamfuata, tena anakufuata, unamsumbua. Sasa siku ambayo ile usumbufu itaisha kwako, utabidi na wewe umfuate na utaumia zaidi kuliko yeye gisi alivyoumia, kwa sababu inasema ya kwamba mwanadamu yeyote anayakumbuka yule ambaye aliyepitia, lakini tukiwa katika Kristo tunayasaulika yote. Ingekubidi usingekumbuka mabaya ambayo mwenzako aliyokutendea, kwa sababu Yesu anataka zaliwa ndani mwetu kwa siku chache tunazozihesabia kwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, na atakapozaliwa tuwe wapole na wanyenyekevu kama vile gisi yeye alivyosema. Alisema ya kwamba mtakapokuwa karibu yangu mtakuwa wanafunzi wangu, mtajua kweli na kweli ile itatuweka huru ndani mwake kweli kweli. Itakubidi uwe huru kwa mambo yote ambayo utakayoitenda ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Ndugu yangu mpendwa, ishi kumpenda muumba wako na ishi kumpenda aliyekufunza wewe kuishi katika uzima. Ni wengi wanafariki, ni wengi ni wagonjwa, lakini neema ya Yesu Kristo ilichagua wewe kuwa katika uhai. Ndugu yangu, nakwambia ni kusema ya kwamba ana malengo fulani analenga juu yako, ana malengo fulani anahitaji juu yako. Kubali kuhesabu na kupiga hatua ile ambayo mwimbaji aliimba, fanya hesabu mwenyewe, kwa sababu unapofanya hesabu mwenyewe utajua njia ya kuendea na maisha, utajua ya kwamba kitu ambacho kinamfanza mtu kuyaweza na kuyashinda majaribu ni kujua suksi ya kile kitu. Unajua kwamba Mie mfano niliingia tamaa nilipomuona mwanamke anapita, nikagundua ya kwamba nikatamani kitu fulani kwa yeye. Yaani kuondoa tamaa ndani mwangu inanifaa nijue sukse gani inafanzaka mie niingie mtamaa. Kama ni kwa kuangalia, niache kuangalia. Kama ni kwa kusema, nipunguze kusema. Kama ni kwa kusikiliza, niache kusikiliza mambo ya wengine, nimfuate Yesu Kristo ili nigundue siri ya ufalme wa mbinguni na niachane na mambo yote ya dhambi. Ndugu yangu mpendwa, nitakusihi nisikilize kwa makini na uende kuwa katika mapenzi ya Mungu. Amen.